Ni Sikitu namba 4. Ni bonge la movie ambayo inatengenezwa na Mr. Clam. Ni movie fulani hivi ambayo inaonyesha mahadhi ya Uswahilini, mahadhi ya kimapenzi ambapo tunamuona Mr. Clam yeye akizama katika penzi kwa binti wa Uswahilini, binti Sikitu, binti ambaye kiuhalisia bado hajafanikiwa kuweza kumuonyesha hisia zake kwa sababu since episode number 1 ameonekana akiendelea kumtafuta huyu Sikitu, lakini imeshindikana kumpata. Clam moyo wake umedondoka zaidi kwa Sikitu. Kumekuwa na mambo mengi zaidi ambayo yanaendelea kutokea wakati akiendelea kumtafuta Sikitu, lakini bado mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Inamaanisha kwamba Mr. Chris ambaye amecheza kwa jina la Chris, huyu anayefahamika kama Clam, yeye amekuwa radhi mpaka kupoteza kila kitu alichonacho ili mradi tu aweze kumpata Sikitu. Kwa upande mwingine Clam yeye anaonekana amependwa na binti ambaye anatokea katika familia ya kitajiri na wazazi wao wamekwisha kukubali hivyo, wamekwisha kukubaliana kwamba Mr. Clam aweze kuoa katika familia ya kitajiri. Though Clam anatokea katika familia ya kitajiri, lakini ampewa bonus kwamba atakapooa kule ataongezewa utajiri zaidi, kwa sababu atakuwa ni mmiliki wa kampuni mbili, kampuni ya ukweni na kampuni ya kwake, lakini bado hajaweza kuridhia. Just ona mapenzi yalivyokuwa na ngumu. Yana nguvu sana mapenzi. Yaani Clam yeye anashindwa kwenda kumchukua mtu ambaye familia zimekubaliana ili aweze kuongezewa alichokuwa nacho, lakini yeye bado upendo wake umeweza kuzama kwa mtoto wa Uswahilini Sikitu, na yuko radhi kuweza kufanya chochote, hata kuweza kufilisika kabisa. Mbaya zaidi ni kwamba Mr. Clam anapoingia kumtafuta Sikitu anakutana na mama yake na Sikitu na baadhi ya watu kadha wa kadha ambao wao pia hawajui kama Clam anamtafuta Sikitu. Movie ni kali sana. Hebu tuangalie katika upande wa pili wa movie. Tunamzungumzia kijana wetu hapa ambaye yeye ameonekana akifanya matukio ya hatari. Na mzungumza Ankonzara bwana, mzee wa aha, shamjua shamjua, nifuate mimi, shamjua nifuate mimi. Ni scene moja ambaye kiuhalisia ameipatia sana namna ya kuweza kuicheza Ankonzara. Yeye anacheza kama mtoto mdogo ambaye ni mtoto wa kitaa, lakini ni muhuni mmoja, yani ni muhuni aliyopitiliza, muhuni ambaye anapiga matukio, anapiga mshindo, akikupiga mshindo basi ni mshindo kweli. Tumeona amewezea sini yake na anaicheza vizuri, japokuwa hatuelewi kwa mbele nini ambacho kitafanyika zaidi na Ankonzala, atasaidia nini kikubwa zaidi katika movie hii ya Sikitu. By the way, movie imekaa vizuri, mastaa ni wengi zaidi ambao tunaendelea kuwaona na wanazidi kuonekana kila kunapokucha. Katika cover letu la Sikitu namba 1 mpaka namba 3 ameonekana nguli mkubwa sana. Ameonekana nguli mkubwa sana ambao yeye mzee wa akili moja akili mbili, yani yeye ni balaa, na amekuwa akicheza movie za kitabe zaidi, amekuwa akicheza movie za kitabe zaidi. Watu wamejaribu kuweza kutamani kumuona lakini bado hatujamuona. Sasa sifahamu ataonekana wapi, na tunamfahamu huyu ni mtu ambaye anacheza matukio ya kihuni sana, na katika matukio hayo huwa yanampendeza zaidi. Sasa sijui tutamuona wapi, lakini kwa sababu niko location na ninaendelea kushuhudia Sikitu namba 4 ikiendelea kupikwa, niamini mimi inakwenda kutoka na utakwenda kumuona, utakwenda kumuona na utakwenda kumshuhudia mzee mzima, jitu la miraba 6, jitu la miraba 4, jitu likikuangalia mwenyewe unashtuka bwana. Wengi wanatamani kuliona zaidi katika movie zao. It's okay. Kumekuwa na genge pia, kumekuwa na genge pia ambalo limekuwa likiongozwa na kijana huyu ambaye ni kaka yake na Sikitu, bonge la genge ambaye yeye amekuwa akifanya michezo ya kijambazi, michezo ya kiwizi, lakini bila kujua kwamba watu wanawavamia ni akina nani.
Tunachokwenda kukiona sasa hivi, yumkini Mr. Clam akaja akapigwa bonge la tukio. Maana katika familia hile ya kina Sikitu watu wanaishi mle ni watu wa matukio, ni watu ambao kiuhalisia hawawezi kutunzika. Okay, tuna jump hapo, tunakuja kwa Tatu. Unamshikiliziaje Tatu bwana hapo? Tatu bwana, yeye ameolewa na kijana wetu bwana Butua. Lakini mambo yake yamekuwa ndivyo sivyo. Just imagine mtu unatoka saa 8 za usiku eti naenda kwenye shughuli, mke wa mtu unatoka saa 8 za usiku unaaga kabisa unaenda kwenye shughuli. Amekuwa mtabe sana Tatu, anapiga mpaka nako, haogopi wakwe, haogopi mkwe, haogopi chochote kile. Ukimzingua na kuzingua, design kama anatembea mpaka na panga. Hivi mwanamke anatembea na panga huyo, moto wa kuotea mbali. Lakini ndivyo ilivyo kwa Tatu. It's okay. Kiuhalisia ni kwamba movie hii ya Sikitu imevuka mipaka. Tumeona movie nyingi sana za Mr. Clam ambazo nyingi zimefanikiwa kuweza kuingia mpaka kwenye renki kubwa zaidi ya kuonekana, lakini hatujafanikiwa kuweza kuona movie za Clam ambazo zimeingia trending. Ila hii Sikitu ni kiboko, imeingia trend mfululizo namba 1 up to namba 3, zote zimeshika namba 1, namba 2, namba 3 trending. Yani ni kusema kwamba zimewakalisha mpaka wakina Diamond Platnumz, zimewakalisha mpaka wakina Harmonize na baadhi ya wasanii wengine. Kwa hiyo nachoweza kusema ni kwamba hii Sikitu ni movie ambayo imepikwa vizuri sana na imepangiliwa vizuri na inakwenda kuonekana katika uwanda mpana zaidi. Kikubwa zaidi ni kuendelea kumpa support ya kijana wetu ili haya ambayo tunaendelea kuyaona tuendelee kuyafurahia zaidi kutoka katika movie hii ya Sikitu. Mastaa mbalimbali wameendelea kuonekana. Hicho ndicho kitu ambacho wengi wanakipenda zaidi. Tunakwenda kuangalia Sikitu namba 4. Jambo la msingi ni kuombe ujump mpaka kwenye channel la Mr. Clam Vevo, kai subscribe ili kuweza kumpa support au like, share na kuturn on notification wakati tunakwenda kuiangalia Sikitu namba 4. Ukimaliza kufanya hivyo bwana, utakuwa umetisha kinoma noma. Then rudi katika channel yetu, channel hii ya maarifa zaidi, channel ya kijanja, channel kali zaidi, Winga wa Kariakoo, uweze kusubscribe, like, share na kuturn on notification ili uweze kupata taarifa mbalimbali, ikiwa ni pamoja na uchambuzi wa movie mbalimbali, makala mbalimbali za elimu na maarifa. Huna sehemu nyingine zaidi ya hapa. See you the next time.